Mnajua musema Kenya hapa kuna stand up comedians watatu hatari. Kama ni stand up comedy, YY, Butita na Kioko. Lakini sasa after kuona hii ya YY, YY atanyang'anya hao watu wawili, YY ataweka gap before hao watu wawili wamfikie, itakuwa noma. Because Butita kazi anafanya siku hizi ni kulamba Abel Mutua, kwenda kuandikia majokes. Hana hata yake. Butita ni mtu hata hajitambui. Si nakwambia hiyo ndo shida ya kushinda na tusichana tu vixen na tuwahuka. Hiyo ndo shida ya Butita. Butita kila mahali Abel Mutua anawalambaga. Yaani inakaa Butita akiwa mdogo alikuwa anaangalia Abel Mutua na Njugush na Phil kama when I grow up nataka kuwa kama Abel Mutua. Because Butita anashindanga amenusa huku town. Abel Mutua, Phil na Njugush. Hiyo ndo maana YY atampatia nini? Distance. After kuona hiyo comedy show ya YY, sijafika point because mtasema hawa watu wamekuwa wakifanya comedy mtawahitaji. Mtu kama Oga Obinna. Yaani mimi nashangaa hata Riggy G alitupa pesa, ati lipia nani ticket? Riggy G, unajua Oga Obinna watu wanamsikia ni watu hawana akili timamu. Mziki zake mbaya. Oga Obinna kitu anajua kufanya kwa hii maisha ni ku MC. Ati hizo ndo comedy zimekuwa hapa juzi ati Oga Obinna ameweka stand up. Oga Obinna hawezi chekesha hata makuapa yake. Stand up gani mtu anaenda kuona ya Oga Obinna? That guy is not funny. Tuachane na hiyo. Hiyo ya Oga Obinna ndo ilifanya nani? Mulamwah akaandika huko, sold out. Mulamwah pia nani? Mulamwah alienda kuonwa na watu wa Juja, watoto wa Juja wale wanavutanga bangi, mashash. Because nani anakaa hivi, Mulamwah anamchekesha. Tuachane na hiyo, si point. Ingine ile hata sijapata chance ya kuona ni ya, hata hao hata wacha nisiseme. Point yangu ni YY anaweka distance. Because sijaona YY akilamba mtu, najua ashindi na watu, najua. Ndio mimi nataka kuambia YY. Mambo ya mapenzi achana nayo. Na next time ukipata dem usioneshe watu. Wacha tu tuone comedy tafadhali. Mi hiyo tu nimeomba. Because utapata dem, wewe si mgesede. Usituoneshe mambo yako ya love. Usilete dem mwingine kwa limelight. Sasa nani, sasa uzuri mko na mtoto, usilete, tufanyie comedy. Because hii pesa unaenda nayo Butita hata kufikia. Kusema tu kweli, Butita ako busy, analambana. Mtu mwingine pia niliona kwa hiyo kipindi ya Butita, DJ Shiti. Nashangaa hata DJ Shiti anafanya nini na Butita? Because Butita mwenyewe analamba mtu, ajitambui. DJ Shiti ni mtu sahi anafaa kuwa kona hii kitu yake kama hii ya Butita ndio iko kwa TV, lakini yeye ana act ya Butita. Yaani wale watu wanafaa kufanya kazi hii town kama stand up comedy hawafanyi. Sorry, ni YY peke yake nimeona akifanya kazi kama stand up comedian. Na wengine wote wako confused. Kioko ni kama nani alimwekea dumba. Sijafika point, nimetoka kuona hiyo nini ya YY. Kali sana, sitadanganya. Mimi imenibamba vile imeanza. Yaani ni comedy ile unaweza relate nayo. Na ni funny, YY anakuanga mfani na hiyo mapua yake na sauti ya kinyonga. Now, na Miguna, Miguna. Kwanza hiyo ameanza nayo ya Miguna ni poa, but tuende pole pole. Sasa ule Kioko wa Tom Daktari ndo naongelelea, si huyu Kioko huyu ako na twins. Hey, Mulamwah, Mulamwah, you are one petty person. Uliblock hadi Kioko. Eh? Mulamwah, mbona uliblock Kioko? Twins wake walisema watakatia mtoto wangu. Twins wake walisema watakatia ule mtoi wake na Sony. Lakini Mulamwah, si huyo mtoto tunafikiringi ni wa Dufla. Hata kama mi ndo nililipa pesa ya maternity. But hiyo si point. So Kioko pia anakuanga mwingine mfani. Lakini sijui Tom Daktari aliwekea Kioko nini. Kioko Ameingia chini ya Tom Daktari, but mnajua wale watu husikia Tom Daktari ni wale wanaume huvaa loafers. Mimi naweza hesabu ile mara nimevaa loafers kwa maisha yangu. Yaani hiyo ni kiatu ya ufedule. Haki ya Mungu. Loafers, ah! Loafers kwanza ni kiatu ya utiaji. Kibe pia huvaa loafers. Loafers ni kiatu ya ufedule, ya utiaji na mafala. So wale watu husikia Tom Daktari ni wanaume huvaa loafers na koti na shati na tisho kama hii. Na wale mademu husikia Tom Daktari, sijui ndawaitaje. Ni madem tu naive. Hao ndo wanakuanga fan base ya Tom Daktari, which mnajua hao ndo pia wase wako na pake pake, because Tom Daktari pia kwangi mfani, hawezi kuchekesha. So back to my point. Kioko ameanza kufanya vitu zingine na Tom Daktari, which si comedy ile stand up tulijua nao Kioko. Butita na Lambana. YY ameandika hii show peke yake. Unanipata? YY ameproduce show peke yake. Kitu nafurahi ni kuna mtu wa comedy anafanya comedy. Stand up to be specific. Na mimi nataka kuambia tu YY, nimeshasema weka distance between hawa watu wawili, because hawa watu wawili wako na shida na wajui, na nashindanga nikiwaambia weka distance sahi, because mimi nimeangalia hiyo comedy show imejaa. Unajua kuna zile unaweza angalia hivi imejaa. Nataka hata kuuliza Mic Check Podcast hao walikuwa wamekaa hivyo saa ile walikuwa wanasikia vibaya, shida yao ilikuwanga nini? Nasikia Chaxi anasema wakikuja hivyo Mwasa alikuwa na nyamba kwa gari, but hata hiyo si point. Point ni mimi nafurahi watu wa comedy wanafanya comedy, na ni ule mtu nimeshinda nikisema huyu mtu anajua comedy, because tukiangalia hapa nyuma kila mtu tu amefanya sold out. Imagine pale ati watu, mimi nashanga kwanza watu huenda kuona Njugush wanaendanga kumuona ya nini? YY, wachana na mapenzi kabisa, na kama unaingilia mapenzi, mambo yako ya kuswagana weka huko kando, tuwekee comedy. Hii industry ya Kenya kuna venye inaanza kuamka amka, tuwekee comedy. Zako hata ni umetoa, nilikuwa nagoja ni watch na hujani disappoint vile mimi husema. YY, tuwekee comedy, because the moment mnalala, Eric Omondi anafanya content, which Eric Omondi stand up pia hajaikuwa mnoma hivyo, alikuwa tu ameangukia mbili tatu, but yeye ameshika content. Yani ni sad content creators wanakuwa stand up comedians, alafu stand up comedians wanataka kuwa content creators. Sijui kama mmeona hiyo kitu, na ni sad. Ndio industry yetu igrow, tuna need watu wa comedy wakae tu kwa comedy, kaa kwa yako. Wasanii kaa kwa yako, huyu anafanya hii, kaa kwa yako, kila mtu akae kwa yake. Industry yetu ita.